Oh yes, ladies and gentlemen, anaitwa Kontawa bwana, na mwenyewe yuko hapa. Hivi zamani ulikuwa unajiita nani Kontawa?
Zamani nilikuwa najiita ABA. Ilikuwa ni ABA.
Mimi sina kukumbuka.
ABA ilikuwa ni ABA amazing.
Hivi mimi na wewe tulianza mara ya kwanza tulikutana mwaka gani?
I think kama 17 hivi.
Sio 10 na hapana.
17, 10, 15.
2015. 2015.
Ya 10, 15, 16.
Kuna event moja niliandaa lakini sikuwa EFM, si ndio?
Yeah, sure.
Ambayo mlikuja mkachana sana pale.
Kachana sana.
Hiyo 2015 ile mwanangu.
Mbali sana bro.
Maana pale ilikuwa bado sijamia EFM unajua.
Sure.
Ndio tunakutana leo tunafanya interview, si ndio?
Interview kweli kabisa kaka.
Yani tunaonana onana tu juu kwa juu, sio?
Juu kwa juu, lakini hatukupata nafasi kabisa.
Mziki mnene lakini so msikilizaji unaweza uka imagine hapo miaka mingapi? 7.
Miaka 7 mpaka leo.
Sema mwanangu umepambana miaka 7 kwa sababu pale ulikuwa mdogo sana.
Nilikuwa najitafuta bado.
Ulikuwa unajiita ABA ndio.
ABA. Amazing boy from Africa.
Sasa nikasema huyu jamaa mbona mimi namjua kwa jina jingine, huyu imekuwaje anaitwa Kontawa? Ili jina la Kontawa ilikuwaje ukalichukua?
Kontawa ilikuja baada ya nilivyoanza ile sasa kujichanganya kwenye game. Nakumbuka 2018 hivi nikaendaga nikawaga nipo lebo kwa Aba pale. Sasa wakati tu nipo pale studio wakawa sasa Aba wanamuita Aba, na mimi sasa mwisho siku baada ya kuniita ABA wananiita Aba mdogo.
Wanakuita baba mdogo.
Nikasema sasa hapa wananiita Aba tena, mimi hapa sitakuwaje?
Okay.
Ikabidi nitafute namna ya kwa kipindi hicho nilikuwa na wasiwasi tu, bado sikutafuta namna. Lakini ilipofika 2019 nikaachia wimbo wangu wa kwanza unaitwa Sura ya Baba. Nilivyoachia nikawa nimeachia kwa jina la ABA. Kama ni wakati kipindi nimeachia audio. Lakini sasa nikawa napiga zile simu za interview mikoani. Mtu akipiga simu, "Aba vipi?" Nikaona mtihani.
Yale yale tena.
Ikabidi niwaambie bwana timu yangu, jamani tubadilisheni hili jina tuliedit kwa sababu naona kama itatuletea tatizo huko mbele.
Okay.
So baada ya pale ndo ni mtaani ambapo nilikuwa nakaa, kipindi nilikuwa nakaa Ilala. Kuna ndo washikaji zangu wa karibu pale wanapenda wananitaka Kontawa, yani unajua kutoka zile ninavyoishi na kila kitu. So kipindi ambacho tunataka tuchague majina, mimi ile jina la Kontawa na pia nikalipeleka kule kwenye timu kwamba je, hili jina pia mnalionaje? Kwa hiyo tukaandika katika majina pale. Wakajikuta kila mtu akiangalia hivi analiona ile Kontawa ndo linaonekana. Kwa nini tusitumie ile Kontawa? So mwisho siku tukatumia hadi leo.
Kontawa kitemeke temeke, unajua ni kwamba wewe mwamba fulani hivi ndo mwenye mamlaka pale, au sio bwana?
Kabisa. Yaani kila kitu lazima usikilizwe wewe.
Wewe ndo master yani. Haya, nikasema okay sawa bwana, kwa sababu kwa kitemeke temeke Kontawa inajulikana sana maneno.
Kabisa. Inajulikana.
I say safi, hongera sana pia, na tumekuwa tunafuatilia umekuwa ukiachia mfululizo wa kazi zako kabla ya hii na zilikuwa ni nzuri sana, lakini kuna improvement kubwa sana ya uandishi, unajua eh?
Yeah. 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 Sawa sawa.
Yani hiyo ndo sifa yako ambayo sasa hivi uko nayo, na ni kama storyteller mzuri sana.
Yeah.
Yani unaweza ukaifanya story vile unavyotaka wewe.
Unataka wewe sure.
Unaweza ukamweka mtu kwenye hisia afu mwisho ukamzingua.
Ukamzingua ya.
Umeona eh? Kwa hiyo nikupongeze sana kwa hiyo pia.
Shukran sana big bro.
Lakini sijui safari yako, kwa sababu mimi tangu miaka ile nimekuwa nikikuona tu na nini, nikasema okay, mpaka amefikia hapa, amepitia mikono ipi ama ni nini ambacho kimemfanya kuna improvement kubwa kiasi hiki?
Yeah. Mikono ipi sawa sawa. Mimi kama nilivyokuwa nasema mwanzo nilipitaga kwa Aba 2018 19. Lakini kwa sababu mambo yakawa hayako sawa, so nikabidi nianze kujitafuta sehemu tofauti tofauti. Nikapata bahati nikawa nafanya kazi na jamaa wangu mmoja anaitwa Jako, ndio producer wangu ambaye alianza kuniproduce kazi yangu ya kwanza kutoa.
Okay.
So ndio producer wangu pia ni moja my main producer ambaye mimi nawategemea kwenye kazi zangu ni yeye. So ndio nikawa naenda naye. Kwa nikawa nafanya kazi tofauti tofauti, lakini kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi sana sana na Moko Biashara. Ndio alikuwa mtu ambaye yeah, since way back ndio nilikuwa napambana naye.
Yeah, Moko. Yeah, I remember, yeah.
So tukaenda 2019 nikaachia kazi ya kwanza inaitwa Sura Baba, nikakaa mwaka mzima. Nikaja kuachia 2020 kazi ya pili ambayo inaitwa Mwanamke, nilifanya na Jinako.
Okay.
So nilipumzika, yani mwaka mzima nimekaa, afu nikaja kutoa tena ngoma nyingine ya pili. Ngoma ya pili nilivyotoa nikakaa tena mwaka mzima mpaka 2021. So kuna baadhi ya watu kipindi ambacho natoa Mwanamke waliona achievement, wakaona kama kuna kijana anakuja huyu, mbona kama kipaji, lakini baada ya kukaa muda mrefu sasa wakaona kwa hiyo ikajikuta tena kwenye 2021 sasa tayari unakuwa sawa mwenyewe una stress, una mawazo ya hapa na pale nini.
Vipi?
Kidogo ikatokea tafarani kati yangu mimi na meneja yangu ambaye pengine wanafanya kwa kazi kwa kipindi hicho, ilikuwa kidogo kama vitu havikwenda sawa, lakini haikuwa ni big deal sana, lakini sababu alikuwa yuko busy sana, nikamwambia basi brother, kama uko busy sana, ngoja mimi nijaribu kujitutumua mwenyewe kwa kutafuta namna ya kufanya ili mradi nione nitasongaje, kwa sababu naona kama nakupatia mzigo.
Okay. Okay.
So mimi nikaanza kukomaa mwenyewe nikiwa na Na jamaa wangu mpya, kijana mwenzangu ambaye pengine nilimwamini kwamba bwana tutakuwa tunapiga kazi tusonge, ambaye anaitwa Zungu, anaitwa Zungu.
Okay.
Kwa mimi na Zungu ndo tukawa tuna force kuanzia 2021 mpaka hii leo. From there ndo tukaanza na project ya Shetani Akisafiri ambayo nilifanya na Baddest. Then after hapo nikatoa project mpya inaitwa, baada ya Shetani Akisafiri nikatoa project mpya inaitwa Mwezi Dume, nilifanya na Stamina.
Okay.
Baada ya hiyo hapo nikaja kutoa project nimefanya na Tunda. Lakini katikati ya hizo project ndio kukawa kuna bonus track kama zile stories za moyo, sijui stories za sijui boda boda, ndio zile zikawa ziko zimekuwa zina ambazo hizo ndo zikaja kunitengenezea trust.
Boda boda. Ambazo hizo ndo zimeenda mzee.
Na sababu ya zile pale kuwa hazikuwa official kwangu mimi, kwa sababu nilikuwa mwanzo nilikuwa naamini sana kwenye upande wangu wa rap, kwa sababu nilikuwa naona sasa nikionekana nimeimba, nikionekana hivi na hivi.
Yeah. Okay.
Ndio maana sasa mimi mara nyingi sana kwenye upande wa kuimba huwa sikubali ku release kitu cha kutumia sauti au cha kuimba kama hakina content ambayo pengine kama mtu hajasikiza sauti yangu basi apende hata kile nilichokiandika.
Okay.
Ndio maana kidogo nikawa niko slow. So hata leo ukisikiza vitu vyangu vyote ambavyo vimekuwa released vya kuimba, lazima utasikia kuna content.
Yeah.
Yani hata kama ndio maana hata watu wa rap ambao wa conscious kweli wakisikia mtu anajikuta anapenda, ndio ameimba imba kama akina fulani, lakini kuna content ameweka kwenye huo muziki. So lakini zile za kuimba ndio zimeona zina matokeo makubwa sana kwenye nikiangalia graph ya muziki wangu.
Okay. Okay.
So hadi leo tumekuja tumepata Champion na yenyewe ipo kwenye mfumo huo huo, watu mapokeo yamekuwa makubwa.
Yeah.
Ilikuwa haina kuchimba dawa na Tunda, ilikuwa ni mfumo huo huo, mapokeo pia yalikuwa makubwa.
Sure.
So it's a bless kabisa.
Yeah, nikupongeze sana na nilikuwa nasema okay, huyu jamaa ameamua kuimba, it's kind kama melodic rap hivi inakuja kidogo najua, lakini nikasema okay, nini kilimsukuma, ambapo sio shida, hamna shida kwa sababu ndio mafanikio yamekuja pia upande huu.
Yeah. Yamekuja pia, yeah, sure.
Kwa hiyo ilikuwa ni sijui kama ni idea yako ama ni huyo jamaa uliokuwa naye, lakini it was right idea pia.
Yeah.
Yeah.
Kuimba kulikuja, mimi nakumbuka kipindi kile cha mwanzoni kile. Nilikuwa nikifanya ngoma na record verse, natafuta mtu wa chorus. Nilikuwa na struggle sana. Kwa sasa nikaanza kuona sasa na struggle hivi wanavimba, yani kwa unasumbuliwa yani.
Ah, okay. Wanavimba wazee wa chorus.
Kwa hiyo ikawa sababu nyingine pia ya ngoma kutoka ni kwa sababu ya mtu wa chorus.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kumbe management haitoi ngoma kwa sababu tu ya chorus haijapatikana, ndio tunasumbuka siku zote.
Yeah.
So ikabidi mimi mwenyewe nianze kufanya mazoezi. Nakumbuka nilianza kufanya mazoezi ya kuimba. Nilikuwa mimi siwezi kuimba kabisa. So nikaanza kufanya mazoezi ya kuimba, nikawa na juhudi za kufanya kweli kweli. Kwa hiyo day by day nikawa na improvement ikawa inaonekana. Kwa hiyo nikawa kidogo kila siku nabadilika. So hiyo kitu ikanifanya sasa, ndio maana nikawa sauti ikapatikana, lakini nikawa sijiamini sana kwa sababu kuna watu ambao mimi nawaamini sana wakiimba kuliko mimi pengine ninavyoimba. Lakini kumbe kuna watu wengine wanachokiimba mimi wanakipenda. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa na kitu ambacho sijakuwa nimedili nacho sana, kwa nikawa siamini kama pengine kinaweza ikawa ni kina faida kwenye upande wangu mimi.
Wanakipenda.
So nikawa nakitumia kwa pengine labda nikitengeneza ngoma zangu napiga chorus mwenyewe namaliza.
All right.
So wakawa wanakuja wasanii wa kuimba. Pengine yani kuna muda nifanyaga tu mood naandika nyimbo za kuimba na nikimpa msanii wa kuimba na anaimba inampendeza. Nikaona sasa kama na hapa watu wanaimba nyimbo ambazo mimi nimeandaa mimi mwenyewe kwa melody zangu mimi mwenyewe, kwa nini nisiimbe mimi mwenyewe?
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikabidi tu niwe naanza kurekodi kwa wingi sasa nyimbo za kuimba naye.
Okay.
Na kwa upande wangu sababu si kwa sababu ya kurap imekuwa rahisi. Yaani kwa mfano nyimbo kama Champion mimi nimeandika kwa muda wa nusu saa. Na hadi wimbo unakamilika.
Acha bwana.
Yaani ni ndio nyimbo ambazo mimi naandika kwa muda mfupi sana nyimbo za kuimba. Yaani ni si vitu ambavyo maana kwa siku naweza nikarekodi nyimbo 3 4 za kuimba, yani si yeah, sasa hivi imekuwa si kazi ngumu.
Eh bwana. Sasa hivi eh? Okay, safi. Safi.
Yeah.
Eh bwana, tuko na Kontawa, umeweza kusikia jinsi alivyoweza kuswitch kutoka kwenye rap mpaka kuimba kidogo, na anaamini kuwa ameweza kufanya, actually sio kuamini tu, lakini huo ndio ukweli kwamba ameweza kufanya kitu kizuri, na sasa hivi watu wengi wamekuwa wakimuelewa kupitia upande huo. Lakini michano si ipo Kontawa, eh?
Michano lazima kaka, tuwezi kuacha.
Basi ngoja ngoja tukirudi raundi ya pili hapa, tujaribu kidogo kama ipo.
Kabisa mchana hawezi kupotea.
Leo si paskinasa, tunapoingia session ya mwisho hii tutapiga kidogo walau raundi mbili.
Sawa, haina shida.
Kontawa, ili beat tumelisikia?
Yeah.
Hebu let's go tuone na kuaje. Here we go, round number 1, Kontawa.
It is what it is.
Let's go.
My name is Tower. Mimi nachikaga tu. Nipe sauti.
Here we go.
Yeah. Okay, niongezee sauti. Niongezee sauti. Niongezee sauti, beat inataka umauti. Niongezee sauti.
Okay.
Sina hata tofauti. Spidi nyingi utasema nina baluti. Okay. Flow mdogo mdogo sina bari. Nakuja niko tayari kwa shari. Nimekomaa kamanda askari. Na leo naanzisha safari.
Oh.
Niko EFM mbaya, alafu nimeingia kwenye game.
Oh.
Yo, Na mada hii game na kuna muda nafanya wasifanyagi the same. So leo niko hapa na Jabir Saleh, wanangu leo watu watabale, nafanya vitu mpaka watu wastarehe.
Oh. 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 Oh.
Oya, nakiamsha kashale, wananita Tawa, mtu mbaya sana, mtu ambaye nikichana mistari mimi naigawanya.
Oh.
Kuna muda kuna watu wanapagawa, wanasema flow zako kama umeziwekea madawa.
Aya. Oh.
Oya, niko sawa, watu wanapagawa, mimi niko peke yangu, sitembei na machawa.
Oh.
Oya, ukizingua unauawa. Power mabula, wanangu na power.
Oh.
Okay, natamani mnipe mada, natamani nichanike, mkinipa mada na imada.
Oh.
Naonekana sipotei kwenye lada, napendwa na masela pia napendwa na madada. Okay, nite Tawa, sina tofauti Adamu na Hawa.
Oh. Oh.
Wananiuliza kivipi mimi napagawa. Oya, wengi wameuawa, flow kama hizi, flow kama zizi, flow kuna muda mpaka watu wanasizi.
Oh.
Oya, huu uwezo kila siku na increase, hakuna boya atafanya mimi ni dinklizi.
Mm.
Hichi Kiingereza mbona kimetoka wapi? Kiingereza fulani tunasema vile ashpapi, mambo fulani kama na ni take, mwisho siku mpaka mwenzenu una take over.
Oh.
Hivi vitu vinavyokuja ka Range Rover, unapita mpaka wengine wanataka kwa makova.
Oh. Oh.
Hey, mistari ya dimu yo, mpaka watu waniheshimu. Yo, mimi si wakati steam, naimba makava yote hadi cover za simu.
Oh. Oh.
Ubaya.
Okay. You know, umekuwa na freestyle mwanangu kwa sababu ujaja na unapiga ile hapo kwa hapo ile.
Hapo kwa hapo.
Eh bana, safi. Unajua ni wachache sana na wengine wengi ambao si wa disrespect, lakini wengi wanakuja na verse zao ambazo walijiandaa nazo, which is okay.
Yeah. Sure.
Kuna zile ambazo unaweza ukasema leo special naenda ku freestyle hii ambayo pengine watu hawajawahi kuisikia kabisa, lakini wewe umepiga hapo kwa hapo.
Ukazi. Yeah, sure. Yeah.
Congratulations mwanangu.
Shukran sana bro.
Umeweza. Safi. Eh bana, tunaelekea ukingoni sana. Show yetu najua ni fupi sana. So Kontawa, kuna jana nilikuwa nasikia jinsi ambavyo watu wamepokea na nini, na nimesikia kuna watu wanataka kufanya remix na nini. Kuna ukweli kwenye hili na mapokeo mazito ya King Kaka nimeona, lakini mengine
Okay, yani taarifa za remix zimekuwa nyingi sana ya Champion.
remix ya Champion, au sio?
So hadi nafikiria sometimes sijui nifanye iwe EP ya remix, lakini tumwachie Mwenyezi Mungu kwa kitakachoendelea, lakini watu naona mapokeo yao yamekuwa ya hamasa sana.
Mm.
So mimi hata ikitokea watu wanataka kufanya remix sikatai sana, kwa sababu kinachotokea kikubwa cha kwanza ni kwamba wimbo una content ambayo inamhamasisha Mtanzania na mtu yote, binadamu yote ambaye anausikiliza wimbo kufanya mapambano au kuendelea na mapambano.
Yeah. Mm.
So hata ikitokea remix, maana yake tuendelee kuhamasisha watu. Yaani maana yake mimi napata timu ya kuongeza nguvu kwa ajili ya kuhamasisha watu juu ya mapambano yao ya kila siku.
Okay.
So kitu kibaya kwa jamii yetu.
Kontawa, kwa sababu muda wetu ndio finyu kidogo, kwa hiyo inabidi tukae humu humu, au sio?
Yeah. Tukae umuhimu ya.
So what next bana? Najua umekuwa na harakati kweli katika hizi siku mbili hapa.
Yeah.
Nini ambacho tunataraji sasa kwa kirefu ama tukitarajie kwa bashasha?
Watu wakae mkao kula kwa ajili ya video ya Champion.
Mm. Okay.
Video Champion itatoka. So pia wajiandae pia kwa acoustic ya Champion itatoka.
Mm.
Pia short film ya Champion itatoka. So kuna vitu vingi ambavyo nimevipangilia hapo mbele.
Okay.
So baada ya hivyo vitu vyote pia watu wajiandae na next project.
Mm.
Yani nimekaa tayari sana, nimeandaa project mpaka ya mwezi wa 8 mwakani ambazo zipo kabisa katika mfumo na mwakani, yani kwamba ikitoka ile natoka ile natoka ile natoka.
Hadi mwezi wa 8 mwakani. Umenitisha hapo ulipokuwa unasema unaweza unaandika, umesema ulifanya nyimbo 3 kwa siku au unaandika nyimbo 3 kwa siku?
Nyimbo za kuimba mimi kwa siku naweza nikaandika hata 3, 4.
Kwa siku.
Kwa mfano nakupa mfano mzuri mwepesi sana.
So una wimbo mwingi, una nyimbo nyingi.
Mimi na nyimbo sio chini ya 400.
Eh bana.
Yeah, sio chini ya 400. Yaani na nyimbo ndugu zangu wale ambao wote kwa karibu wananijua. Mimi mara nyingi sana napenda sana kurekodi. Kwa sababu najirekodiaga mwenyewe, waga mara nyingi tu producer akiandika beat najirekodia mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa rahisi kupata nyimbo nyingi.
Okay.
Na nakumbuka kipindi naandika Haina Kuchimba Dawa. Nilikuwa studio Tunda akaja asubuhi akanikuta studio kwake na rekodi wimbo.
Mm.
Ulikuwa ni wimbo mwingine tu achana huwa Haina Kuchimba Dawa. Akamwambia vipi una kazi? Nilikuwa na kazi lakini ngoja nitarudi baadaye. Nikamwambia poa, akaniacha. Nikarekodi wimbo. Akarudi baadaye muda kama saa 8 akanikuta na rekodi wimbo mwingine.
Mm.
Ushaelewa vizuri?
Yeah.
Ule vipi umeisha? Nikamwambia una huu mwingine. Basi sawa. Akatoka tena akaondoka. Akarudi saa 2 akanikuta na rekodi ndo haina, akanikuta na rekodi no, nazungumzia story ya Badman, wimbo wake wa Badman yeye na Harmonize.
Ah, Badman. Ah, okay.
Akarudi mara ya tatu ndo akanikuta na rekodi Badman sasa. Manake by that day nilikuwa karibia nyimbo 3. Kwa hiyo hiyo ni kawaida yangu mimi mara nyingi ninapokuwa tu niko free studio.
Okay.
Kwa upande wa kuimba inakuwa si Mara nyingi kwa sababu kwenye kurap mara nyingi inabidi nitulize akili, sipendagi kutengeneza kitu ambacho pengine au nitengeneze lyrics za kawaida, sipendagi hivyo. Kwa hiyo napendaga
So ulihusika moja kwa moja na Badman, eh?
Badman ile niliandika mimi yote.
Yote. Okay. Safi kabisa. Na ukishakuwa unaweza kuandika hits kubwa kama vile, manake umekuwa umeaminiwa.
Yeah, sure.
Umeona, eh? Kwa hiyo inaongeza heshima, lakini ndio hivyo bwana, waandishi kwa wenzetu bwana ni matajiri wakubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi na wewe pia uangalie bwana, usio eh?
Yeah, sure.
Yeah, kwa wenzetu kwa wenzetu bwana, waandishi wa nyimbo mzee, ndo kina Babyface au matajiri wakubwa sasa hivi kwenye music industry duniani.
Mazingira lazima yatengenezwe. Yeah. Yeah, sure.
I say, sawa, tutakwenda zetu kwa ajili ya kumaliza maliza hapa na alright, Kontawa tunamaliza naye. Umeweza kusikia some of the projects ambazo atakuja kuziachia, na una feel kuwa under pressure sasa hivi baada ya kuwa umepata ngoma kama Champion hivi?
Ah, no, mimi niko sawa. Mimi niko sawa kabisa na nilikuwa naongea na yeye jana.
Hauko under pressure? Yeah.
Akaniambia unajua hapa watu saizi watakuwa wanafikiria kwamba pengine Kontawa hapa atatoa nini baada ya hichi, lakini kwanza cha kwanza nachowaambia watu nitawahamishia direction na watu sikia tena kitu kama Champion pengine. Unajua watu wengi wameshaka ligi, mtu akipata hit anataka atembelee umo umo.
Ah, tembea arudie humo humo.
Lakini kwenye kumbukumbu nikikumbusha watu nilitoa Haina Kuchimba Dawa na Tunda, ilifanya vizuri na ilipokelewa vizuri kwenye chati nyingi ikasogea, lakini mategemeo ya watu wengine walizania kwamba pengine Kontawa ndiye atarudi tena na wimbo kama ule, atajibishana na mtu hapa na pale, pengine itakuwa hivyo, lakini imekuwa tofauti. Imeleta kitu kama Champion ambacho hakifanani na muziki uliopita. So hata muziki unaokuja mwingine utakuwa ni tofauti, lakini nitahakikisha kwamba unavutia wasikilizaji.
Alright. Au sio bana? This is round ya mwisho kutoka kwa Kontawa hapa. Na asante sana Kontawa. Mimi naamini mwaka huu na mwakani, mwaka umeisha huu.
Yeah, sure.
Tutaonana tena hapa kwa ajili ya kuachia madude.
Yeah, lazima kabisa.
Mimi ukishaachia EP najua nitaenjoy sana, ama ukiachia compilation yoyote ambayo utakuwa umejiandaa nayo, au sio?
Yeah, kweli. Watu wajiandae pia na mastori, stories ziko nyingi sana na story karibia 14 ziko ndani.
Storyteller bwana, mko wachache bwana. Unaingia na unaenda kuwafuata watu wabishi kama kina P Mawenge na Disaster Vina, au sio?
Yeah, sure. Yeah. Au kiboko.
Au Kiboko, eh?
Yeah.
Unakubali? Okay.
Ndio kama disaster hatari sana.
Sawa. Ah, Disaster hatari anajulikana huyo. So let's go. This is round ya mwisho na Kontawa kwenye Pass Kinasa. Here we go. Hii vipi? Let's go.
I like. Hello. Hello. Yeah.
Aha.
Okay. Hello. Yeah. Oya wanangu boda boda. Boda boda. Boda boda. Boda boda. Oya wanangu boda boda. Huko rode papitiki, ukipandisha mishikaki unakamatwa na polisi.
Oh.
Sasa ili tupate risk, msipandishe mishikaki, pandisha firigisi. Ah, kiboko atapigwa na kiboko. Uwezo kuunguza gari kwa kuimwagia maji ya moto. Watu wabaya wanaroga sana ndoto, yani muuza kalanga ana roho ya korosho. Vuta ganja alafu vuta shisha, vuta picha, nimetisha. Freestyle ndo inafuata kwa sababu nikichana mistari nashindwa kunata.
Okay.
Okay. Kikweli niko sawa, akili yangu nzito, akili tu ina power.
Okay.
Kuna muda napagawa, kuna muda najigawa, kuna muda nafanya vitu watu ndo wanachachawa.
Oh. Oh.
Oya, sijui hapo mmenipata. Oya, sio najizimaga data.
Oh.
Ila kuna watu wananifuata wanangu mimi hata nikioga matusi na takata.
Okay.
Okay. Wananiita master, Kontawa, mtu fulani fresh, mtu fulani kwenye game anatafuta keshi, alafu ukimwekea kibonde hapo mbele hakwepeshi.
Oh. Oh.
Na hawa marapa
Bwana, asante sana.
yeah.
Asante kwa kusikiliza Ladha 3600 mpaka wakati mwingine.